Mwanangu.
Mm.
Oa magangster kwa magangster, baadhi wengine mpaka picha zetu sasa wakawa wanatembezeana. Unajua zile. Oa huyo janki mwenyewe Tanzania mwenyewe yuko hivi. Kwa hiyo kuna watu wengine yani oa tukawa tuna wasiwasi kiasi kwamba ni da sometimes tunahitaji mahitaji lakini mpaka tunashuka tunaogopa kushuka kwenda kununua mahitaji dukani yani. Ule hofu tu, unajua zile. Sometimes tunaweza tukatoka na range yetu vizuri, mwanangu mpaka ile town pale. Afu tuna discuss hapo tumuite nani, tumtume mule akatubankie, au tunamuita machafu chafu yote akipita bwana, njoo sikiliza, nenda kanichukulie nini hichi hichi na hichi, afu ukija hapa nini nakuungia mazaga yako mambo ya mavutaji. Basi kando tunaishi hivyo, tupo kwenye gari. Ila kwenye gari yenyewe mwanangu niko na chuma yangu, magazini nimeitoa, chuma iko hapa.
Niko silence muda wote.
Yaani tuko silence muda wote. Unajua zile. Tuko silence muda wote kwa sababu najua hatujui vita itatokea muda gani. Unajua zile. Mwanangu uche kajikoki na mimi nimejikoki vile vile. Basi poa poa. Tukihitaji mahitaji tunatoka sometimes tunaenda Shoprite au Pick n Pay au Checkers, tunapaki nje nini, tunaita mtu tunamwagiza mahitaji tunatoka. Sasa siku hiyo tumetoka kule kwenye mjengo alipotupangia mwanangu yule doni yule. Bwana sasa sikiliza mazingira moja mbili tatu, mje basi mtaani mchukue kwanza hela kidogo ya matumizi. Mbanki banki kwanza mizagazaga hapo mtakuwa mnatoa vitu. Yes, unajua bwana watu kukaa ndani kwa inabidi mkae ndani sana nyinyi ili nisije nikawapoteza. Kwa hiyo mje mchukue hela ya mizagazaga huko, mje mkabanki banki mwenyewe mazagazaga. Sikio tumetoka sasa tunaenda kwa tajiri. Wewe hiyo unafika tu tupo getini napiga piga honi tu geti tufunguliwe. Napiga honi geti ifunguliwe, geti haijafunguliwa. Kumbe tajiri naye katoka. Sasa mimi nikaona ngoja nishuke hapa niingie kwenye kimlango kidogo afu nije kufungua geti kubwa. Wewe nashuka tu vizuri nikawa nimeingia kwenye kimlango kidogo sasa nataka nifungue mlango mkubwa huku. Unajua zile. Kile kigari tena nikaona huu kimepita. Kimepita mara huu kimerudi. Wewe zikaanza kulia pale pale. Kicha wangu. Kumbe zikaanza kulia pale pale, mimi niko ndani.
Mm.
Kwa ile gari ilipigwa. Unajua ile gari ilitobolewa tobolewa mwanangu sio poa, zikaanza kulia pale. Mimi niko ndani ya geti. Kaona da mwanangu sasa kumbe naye Uche sasa humu ndani ya gari akawa katulia zake chini afu kasizi kimya katulia sana tunasikiza. Kumbe wale nao uoga kwa ile kwa yani mapepe tu kushuka kuingia ndani mule wanaogopa, wanasema au humu wamejipanga tuweze tukashuka tukaingia mjengoni kwao tukaanzisha noma. Naweza katu zikawa zimepigwa tu afu wakaondoka watoto na kigari chao. Kama mwanangu oya vita hiyo. Uche naye pale pale kashuka mwanangu sasa kaingia kwenye kigeti kidogo kwanza. Oya noma mwanangu wa ugeni wala watoto tena wamekuja mwanangu kaangalie walivyopiga piga kwenye gari kule nje. Kwa nyuma kule kwenye kile kioo cha nyuma kwa mwanangu sio poa wameshaitoboa toboa. Mwambia sio swala mwanangu hapa situondoke. Ndio maana nilimwambia kabisa ubingwa atupangie sehemu au angetupangia hata siku wangekuja kwa shanga mtu ameruka wakaja kufa wengine watu bila hatia, kuna wafanyakazi wa ndani nini, si unajua sija kwa watu bila hatia. Mwanangu hapa sio pa kukaa. Oya bingwa njoo bwana uone madhara yaliyotokea. Kwa tajiri anakuja tu kwanza anakuta range yake nje limetobolewa tobolewa. Bwana anaingia pale ndani bwana vipi kwanza? Kuna mtu yote aliyokufa au vipi au kuna majanga yote? Nikamwambia hamna. Tumewahi kuescape tu ndani mwanangu alipokoshajipigilia kalala fresh, mimi tu ndo nilishuka nikawa nimeingia. Basi poa wewe, basi please tufanye mambo asiwe mengi sana. Kazama zake ndani mwanangu kachukua kibunda. Basi fanyeni mpango hapa nyinyi jichengeni. Poa tumeingia mzee, natoka kwanza kwenye geti nikawa nachezesha kwanza kidogo, si unajua zile. Unaweza ukasema kwa umeshangaa mzee ndio unashika kitasa unafungua mlango hapo hapo kwa sikia ya kichwa. Unajua kwanza lazima uchezeshe kidogo, lazima uchezeshe. Hata nikaingia zangu kwenye gari mwanangu wewe, nikaichekecha nikaigeuza nyuma mwanangu wewe, mwanangu Uche, mama mwanangu tuondoke. Tukaondoka. Oh, tumeondoka mdogo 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 mdogo. Si hatuna ile hadi unajua tena kiza kishaanza kuingia ingia. Kumbe bwana watu wakiwa washapanga mambo yao wanaweza wasilale usiku kucha. Na washajua sisi pale tumeshuka tuko nyumba ile. Kwa na imani tu tutatoka tu. Kumbe wao wakawa wamejipigia simu wakawa wanatusikilizia sisi. Watu wanataka yao yatimie. Basi tulipotoka mdogo mdogo sisi hatuna ile hadi tunaelekea kule bosi alipotupangia. Kwa hiyo tulifika mpaka pale nini mzee tukawa tumeingia. Mwanangu kashuka kaingia akafungua geti nikaingiza chuma. Tukawa tumeingia mjengoni kwetu tulipopangiwa. Fresh baridi kwa barafu. Kwa tumeingia ndani nini tunafanya? Tena nilikopo naangalia BBC, naangalia Al Jazeera online muda ule pale. Nikasikia nje kama mtu kapita cha. Unajua zile? Yaani kile kioo wa nje unamuona, lakini yule wa nje akiangalia kile kioo haoni ndani. Sasa sisi wa ndani ndio tunaona. Mimi nikaona kama mtu kapita cha. Nikamwambia, "Oya Uche, Nje nahisi kama kuna mtu hapa. Sababu nimekaa mimi nachezea simu naangalia zangu Taifa Habari. Pale nikaona kama kivuli mtu kapita dirishani.
Kapita faster.
Sijaelewa au vipi mwanangu?
Mm.
Ah bwana, mame. Are you serious? Nikamwambia eh. Okay. Akatoka mwanetu Uche akapanda juu. Alipopanda juu, kuna kama kigorofa hivi. Kule juu tunaanikiaga nguo. Akapanda kwa juu kule kwanza. Alipopanda kwa juu kule akawa anatatibu ananyata kwanza anachunguza. Ananyata anachunguza, anaangalia. Akazunguka kule juu. Akapiga pale simu. Akanipigia simu mimi ndani. Mimi nikashangaa mwanangu Uche anipigia. Na yeye kaenda juu akasema kaenda kuangalia. Vipi? Nikapokea pale. Oya vipi? Mimi sijaona kitu. Sijaona kitu eh. Afu niko juu ya roof huko juu ya roof, basi poa rudi ndani. Sasa karudi ndani. Kaja hadi chumbani. Kwani wewe mtu umemwona hapa? Kama mimi nimemuona hapa hapa dirishani kapita. Hata mimi niko hivi na simu hapa nikaona sha. Lakini poa labda mapepe tu basi poa kama hivyo basi mbali baridi. Leo tusilale, tusikilizie. Lazima ile main switch ya nyumba nzima tap. Unajua zile main switch ya nyumba nzima nikaizima ile tap. Afu sasa nimetulia kama sasa siku hiyo nikawa nimepanga sema hapa leo hapa kuna bedi hapa leo mimi silali. Silali kwenye bodi ya nitalala tu sebuleni tu au sometimes hata pembeni ya mlango tu, yani ile kama mlevi. Kaisa kwa hata wao kama hata mtu akipitia chooni akipita wapi wapi watajua wenyewe. Mimi nikawa nipo zangu sebuleni tu pale nimechili, taa nimezima, main switch ya nyumba nzima, yani ndani kiza, si unajua zile. Ila tu niko na simu punguza mwanga mdogo tu wa kawaida. Nachezea chezea simu. Kwa ghafla ile nachezea chezea simu nje nikaona kule kwenye ukuta kule mtu mara ana kitochi. Unajua zile kitochi kimepigwa, kitochi kimepigwa, kitochi kimepigwa mzee. Mara mtu karuka. Ah, pale pale mimi nikaizima kwanza simu, nikatambaa mdogo mdogo, nikatambaa mdogo mdogo, nikaenda kule geto la Uche alipolala. Tap, kausukuma mlango, Uche kakurupuka kwanza wewe. Somebody outside. Naambia, oh mwanangu kuna mtu nje.
Nje.
Kuna mtu nje mwanangu kaingia, iko mazingira 1 2 3.
Mm.
Ana tochi na nini, unajua zile.
Mm.
Poa. Nimemshtua mwanangu Uche, Uche naye pale pale akawa ile kaguswa naye apigiwa anacheza. Naye akawa katoka sasa, kawa tunanyatiana. Si unajua zile. Uche akatangulia kaenda hadi kule chooni akawa anasikilizia huyu mtu ataingilia wapi.
Mm.
Milango yote tumefunga. Akawa anasikilizia huyu mtu ataingilia wapi.
Mm.
Kweli mara tunaona vikitochi vitochi tochi tu. Yule mtu kawa namuona anatambaa anazunguka, akaenda mpaka kule kuna vile vidirisha vidogo vya choo vile vinavyokaga kwenye choo vile.
Mm.
Tukashangaa ile mwanangu, kuna nondo mbili, ile nondo ikawa imepigwa jeki ili itanuke kidogo aweze kuingia.
Mm. Mm.
Kweli mwanangu kaweka jeki, zile jeki za X zile za kufunguka hivi za X zile.
Mm.
Kaweka ile jeki ya X mwanangu akawa anapiga. Kapiga kapiga mwanangu Uche katika patrol zake. Akaona kule jeki inapigwa, akatoka fasta mdogo mdogo kaja kunistua mimi, wewe njoo, kuna mtu huko anataka kuingia anatanua geti nini kile kimlango kidogo aingie ndani cha chooni.
Chochooni.
Akamwambia mwache aingie ndani wewe tulia. Basi poa. Mimi nikawa sana niko pale naangalia pale anavyofungua kile. Jeki inapigwa tu, nondo inazidi kutanuka. Tunajua hizi nondo inazidi kutanuka tu. Nondo imetanuka. Ile chafu mwanangu ile ikapitisha kichwa, kupitisha kichwa tu mwanangu ikazama. Sasa ile inapopitisha kichwa, mimi huku nikaufunga ule mlango, afu nikafunga cha nje chooni. Sasa hapo nimetoka chooni, afu nikafunga cha nje, nikawa niko huku sasa nje. Namsikilizia yeye sasa huku nikasikia kabisa mtu ndani kaingia. Mimi nina bomba yangu nikawa nimetulia tu. Naambiwa wewe huyu niachie mimi nitamalizana naye mwenyewe.
Panga mwingine.
Wewe angalia angalia mambo mengine huko wewe fanya fanya patrol labda wasije wakawa wengi umwe. Mimi nikawa na dina wewe niko na afu mlango sasa chooni pia yeye ndio chafu imeingia. Oh mzee baba alivyozama ndani sasa akashika kitasa. Kitasa kimefungwa. Si unajua zile. Akatoa bisibisi yake, akafungua zile screw za kile kitasa chenyewe. Si unajua zile, ili atoe ule utumbo wenyewe afungue mlango.
Utumbo hawezi kutoka pale.
Umeona? Ule si unafunga una screw huku kwanza, kile kibati chake kinatoka cha ule mlango.
Mm. Mm.
Afu kuna kichuma kile, afu achana na vile vichuma vilivyopiga loki hivi vya mlango.
Mm. Mm.
Sasa umeona ukiweza kufungua ule mlango, unaanza kufungua kwanza kile kitasa ukiwa na screw yake.
Mm. Kile cha kufanya hivi kile.
Kile unafungua na ule utumbo wake, unaitoa ile dude yote zima. Afu kuna kibomba ambacho kina mlango ya kufanya hivi kile.
Mm.
Unakishika kile chenyewe, unakitoa kile. Unaitoa hii nini nzima nzima kule ilipoingia zile roki zilipoingia kule kwenye mlango, unatoa ule utumbo ukiwa na bisibisi hizi mbili, ukiwa namba 7 na ukiwa na style ambayo ina bisibisi huku na huku, inageuka inachomeka huku inageuka.
Mm. Mm.
Unafungua. Chafu mdogo mdogo ikaanza kufungua. Mimi nipo kwa nje huku nasikilizia yeye huku. Kimya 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 kimya, nasikia kocho kocho kocho. Kimya kimya. Basi kweli yeye kakorokochoa kakorokochoa kakorokochoa. Mimi ikabidi nitoke pale, nikaja hadi sebleni. Nikawa nimesogeza kiti kidogo, afu nimekaa nyuma ya kiti huku. Huku nimeipandisha bomba yangu, afu nimetulia. Chafu mwanangu nikafungua mlango wa chooni. Nilifungua mlango wa chooni mwanangu, ikazama uraiani, ikazama kabisa ndani. Ni pale pale nikampigia simu mwanangu choo, nikamwambia kashatoka chooni, yupo ndani hapa sebleni. Wewe uko wapi? Ananiambia mimi niko chooni kwangu kule chooni kwenye room yangu nimejipigia kabisa chooni na nimefunga. Nikamwambia ehe, sasa wewe tulie huko huko chooni. Huyu lazima kabisa ataanza chumba hadi chumba. Atakapofika huko kwenye chumba chako huko, mimi ndo sitomuacha huko. Sasa tutaangalia ataanza chumba gani. Mimi niko sebleni nachezesha yani. Passage ya vyumba naiona iko hivi mwanzo mpaka mwisho. Na akitoka chumba hichi namuona, akienda chumba cha pili namuona, cha tatu. Kwa mimi namuona kwenye passage hii huku na vyumba hapa sebule ni baridi. Poa poa kausha. Nikawa nimezima ngoma, si unajua zile namsikilizia. Chafu ile ikaingia mwanangu, ikaja sebleni, ikaja hapa sebleni, ikachezesha chezesha na tochi yake, si unajua ndani kiza, ikachezesha chezesha na tochi yake kimya. Ikaanza kugusa kitasa cha kwanza. Fungua hivi, mimi si unajua sijafunga, kaingia ndani, kafungua, kaangalia angalia ndani hamna mtu. Ikatoka mule kwangu, ikaingia chumba cha pili, inaenda kile chumba cha Uche sasa. Si unajua zile, inaenda kile chumba cha Uche, mimi namuona na pale pale nikaanza kunyata mdogo mdogo. Oa, ile chafu ina bomba, tochi yake imechukua imeweka hapa, imechomeka hapa, inaenda kama mtu fulani vile, yani anajiamini, afu kibaba kimeenda hewani, si unajua zile. Oa, watu wana kazi zao, wewe sio poa, mtu anajiamini, yani yuko full, ana kibegi chake, kile kibegi kina kila kitu, kuna jeki, oa, kuna kila kitu huko kwenye begi. Basi chafu mzee mdogo mdogo inafika kwenye kile chumba cha Uche tu, ikafungua kile chumba cha Uche, ile inafungua tu chumba cha Uche, na mimi nikanyata pale pale mdogo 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 mdogo, tap, anarudishia ule mlango tu. Sasa ndio namuona hajamalizia, yani yeye namuona kasimama hivi, anarudishia mlango hivi, namuona kabisa huyu hapa, yani unajua zile hapo hapo sijauliza, yani unajua zile mzee baba, hapo hapo sijauliza, yani kaona hapa huyu atakuja kama kule mwanangu kule akasema ndio aende kule, atakuja kuumizana hapa, huyu hapa hapa simcheleweshe. Kwa mwanangu nikabidi ni yani moja tu, kabidi mwanangu pale pale namuona huyu hapa ni mlango hapa, ikabidi pale pale nikamfunua pale pale mwanangu, kumfunua pale pale, hajaomba maji mwanangu ti chini. Nikasa nasikilizia. Nikatoka nikaingia kule chooni, nikamwambia mwanangu Uche tayari nishamaliza kazi hapa. Oya, kumfunua kile kinyago alichovaa mwanangu, oya. Yani hata kuongea yenyewe mwanangu achuzi, si unajua zile, yani mtu roho tu zikishakuwa roho hizi nyeusi, yani mtu ambaye mnamjua, si unajua zile, mimi mbona hizi mimi namjua, nyie toeni hela tu, mimi namjua na nitamfuatilia tu.
Alikuwa jana. Achuzi vipi yani?
Afu janki tu ambaye watu, si unajua mafresh watoto wanakuja kuja blaza blaza blaza, akajikuta na yeye tamaa, sijui kaambiwa atapewa bei gani hivyo yani. Kwa kumbe anatembea na watu mule na janki ya kaladi kaladi nini ili kutuchoma sisi. Unajua zile mbongo mwenzetu, unajua zile mzee baba. Basi mimi nikamtupa nikamwambia mwanangu Uche huyu kawai kufa tu mapema. Sema umeona huyu hapa huyu atakuwa na asili kubwa anaijua huyu. Sasa huyu hapa sikiliza. Sisi huyu hapa huu msala huu hapa huu tunaenda kuwatupia mateja bichi kule wanapolalaga mateja kule. Huu tunaenda kutupa msala huu bichi mwanangu usiku huu baridi baridi mwanangu. Ikabidi nichukue bombangu pale mwanangu kwanza nipigilie. Nikamchukua ule janki kwanza nikamsearch search mwanangu, nikamsearch search pale. Nikamkuta na kisimu. Kachukua kwanza kwenye kile kisimu nakuta namba za wabongo kibao, mtoto Brown, wabongo kibao. Unajua zile ndugu zetu kibao wabongo, afu kuna namba kama mbili tatu, yani watu ambao walikuwa kama anawasiliana nao. Nikaona kabisa hapa huyu mtoto Brown anahusika na yule fulani. Yani nikawa nishaisoma wale watu ambao nilikuta kwenye cha kupigia, naona huyu na maana alikuwa anawasiliana na hapa. Muda huu alikuwa anawasiliana na hapa.
Kama bwana naingia kwa tayari sasa hivi.
Yani unaona kabisa simu imepigwa dakika hizi hizi tu, basi poa poa baridi. Kaona sasa huyu hapa mwanangu, sisi hapa tunaendelea kukaa hapa hapa na ugeni mwingine utakuja sasa, huu msala huu tunaubeba mwanangu, sasa hizi usiku huu tunatoka, nenda kawashe switch kubwa kwa. Kweli mwanangu Uche katoka kwanza, kaenda kwenye switch kubwa kwanza kule, da kawasha switch kubwa mwanangu. Kawasha switch kubwa pale mwanangu, kaambia sikiliza, katafute kachukua kiroba, nenda kule store katafute tafute maroba hata mawili yale makubwa ya kuwekea takataka. Kwa tunakuwa tuna mifuko meusi ya kuwekea takataka, ile meusi, ile mikubwa mikubwa ile.
Ya mifuko ya plastiki ya.
Nikamwambia mwanangu chukua miwili au minne ile ilete.
Kweli kaenda kachukua ile mifuko miwili mikubwa mwanangu, kaja na wadi pale, kamtumbukiza kwenye ule mfuko.